Shemeji.
Eh.
Sasa nashukuru umekuja kwa haraka. Shemeji, ni kuna jambo nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Tuwekane bayana. Tuzungumze kinaga ubaga. Shemeji, unapokuja nyumbani kwangu, mimi nikiwa sipo nyumbani, huwa unatengeneza bomu kubwa sana kwenye akili zangu, kiasi kwamba likija kulipuka naweza nikajikuta na mimi nimeaga dunia.
Sasa shemeji, unakuwa na wasiwasi wa nini eh? Tunu si dada yangu lakini.
Sina wasiwasi na mambo ya Tunu. Wasiwasi wangu mkubwa huko kwako wewe, sio kwa sababu ya Tunu.
Mimi nina nini?
Wasiwasi wangu ni kwamba unapokuja nyumbani mimi nikiwa sipo, Tunu anakuwa anakuambia maneno mengi sana ya kijinga wewe.
Nisikilize shemeji, sawa bana. Mimi nilipokuja nyumbani kwako, sawa, nilikuja kumchukua Tunu ili anipeleke sehemu na hakuna kitu kingine chochote kile.
Ina maana wewe shemeji, Tunu hajakwambia chochote?
Shemeji, nisikilize bwana. Jana mimi nilivyokuja, Tunu hakuniambia kitu chochote. Mimi nilienda kumchukua, kuna sehemu alitaka alipeleke.
Yaani wewe unataka kunidanganya mimi kuhusu Tunu? Mimi Tunu ni mke wangu mimi. Yaani uende nyumbani kwa Tunu asikwambie jambo lolote. Mwanamke anaongea kama cherehani.
Shemeji, nisikilize basi, sawa? Mimi jana Tunu hakuniambia kitu chochote kile. Kama una shaka hapo, naomba uondoe kabisa.
Sawa shemeji, lakini mimi kuna jambo limenikaba, siwezi kuvumilia, litaniua muda wote kuanzia sasa.
Jambo gani tena? Tunu ameanza vituko, sio?
Sio kuhusu Tunu, ni kuhusu wewe shemeji, ni kuhusu wewe
Mimi nina nini?
shemeji. Wewe unajua kama baba yako Fadhili alikuwa rafiki mkubwa kwangu mimi, unajua?
Lakini shemeji, uliniambia babangu haitwi Fadhili.
Sikukwambia baba yako haitwi Fadhili, nilikwambia kuna mafadhili wengi. Sasa nataka nikuweke bayana. Wewe baba yako Fadhili alikuwa ni rafiki mkubwa sana kwangu mimi, lakini alikuwa na mashaka na wewe kwa sababu alikuja kugundua kwamba mama yako Rehema alimbambika hiyo mimba ili aweze kujipatia kipato. Na sio hivyo tu, inasemekana kwamba Rehema alikuwa anakwenda kwa waganga waganga wa kienyeji, anakwenda ili aweze kumkoleza baba yako kwenye mahaba, kwa sababu baba yako alikuwa na mali. Ndio anakutana sasa. Wewe unataka kuwekwa bayana, unataka kupasuka kichwa.
Kwa hiyo shemeji, babangu alikuwa ni tajiri?
Baba yako hakuwa tajiri, baba yako familia yao ndo alikuwaga matajiri, ndo nakuchana. Baba yako familia yao ndo alikuwaga matajiri, lakini baba yako yeye hakuwa na pesa za hivyo, kwa sababu alikuwa anakaa nje ya nyumbani ya mambo ya familia, si alilelewa kama mtoto wa nje kama ulivyo wewe.
Na huyo baba yangu aliitwa tu Fadhili hivyo hivyo, hakuwa na jina lingine?
Baba yako, nisikilize shemeji, unakimbia sana. Mimi nakukubali wewe kwa sababu waga nikikuomba vitu vyangu na nisaidia, ndo nakuchana sasa. Baba yako alikuwa anaitwa Fadhili Juma Huseni. Fadhili Huseni Juma. Sisi tulikuwa tunamuita Mwanali Zombe, mpete mpiti mpoto mputu, mtu wa kupaka vumbi la Kongo. Kama Tunu alikwambia kinyume na hayo, alikuongopea. Ukae usome vizuri hapa chuo, kwenye majengo haya yenye miti mirefu. Ilikuwaga kama ndo kucheza mambo ya mashule, unapanda miti. Hata kwetu kijijini mamiti yako mengi tu, unatafuta laptop ambazo mvua ikinyesha zinakwenda na maji.